Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu madaiya ila Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thumma amma ba'd, asema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa nasalu Allah an yanfa'ana biilmihi amin. Alikuwa akitiririka kutueleza kuwa ana uhakika kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameamrisha nasaha katika dini, kama tunavyojua maarufu ile ad-dinu an-nasiha, ikatajwa kwa ajili ya nani nasaha? Kwa ajili ya Allah na mtume wake na kadha, mpaka walikitabihi, na kitabu chake pia. Nasaha kwenye kitabu cha Allah ni kufanya yale ambayo yataboresha, yatasaidia, yataheshimisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye anasema wa minan nasihati lahu, na miongoni mwa nasaha kwa kitabu cha Allah, bayanu adabi hamalatihi wa tullabihi, ni kubainisha adabu, taratibu njema, nidhamu, mwenendo mwema wa huyu aliyebeba Qur'ani anatakiwa aweje, wa tulabihi, na wale wanafunzi wanaosoma kuiendea Qur'ani waweje. Yeye anaona akielezea kwamba hamilul Qur'an awe hivi, awe hivi, awe hivi, anaona tayari ashatenda nasaha kwenye kitabu cha Allah. Ile hadithi ni kanuni kubwa katika maisha ya watu, mpaka kesho kutwa bado hatujaifanyia kazi ipasavyo. Hii hadithi ad-dinu nasiha. Muislamu kumuuliza haya, Allah anataka nasaha kwa Allah. Nasaha kwa Allah maana yake umpe mawaidha? Hapana, ufanye kile ambacho una hakika kwamba Allah hatendewi visivyo. Unapambana na ushirikina, unaambia mtu ukifanya hivi hii ni shirki, ukifanya hivi, kwa sababu asili ya neno nasaha ni tasfia, kufanya usafi, kama vile mlina asali anapotoatoa vichwa vya nyuki, mbawa za nyuki, ili baki asali safi. Yule anachofanya Waarabu wanaita nasaha. Nasahatul asala ni ile asali kwa unaisafisha, unatoatoa vichwa vya nyuki vile, mabawa ya nyuki, ili ibaki asali safi. Sasa na daia unapofanya mambo ili uhakikishe kwamba hii tauhidi ya Allah, Allah hashirikishwi kwa namna yote, si katika ibada, si katika nini wala nini, hiyo nasaha. Hivyo hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asaliwe, aheshimiwe, lakini asipandishwe daraja sio yake. Hivyo hivyo kwenye Qur'ani, hivyo hivyo kwenye wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa mamlaka kwetu pia, kama wanaboronga basi lazima wapewe nasaha. Ila sasa kama tulivyosema juzi ile, kila mmoja anaendewa kwa staili yake. Huwezi ukaona mapungufu ya mkuu wa mkoa ukapanda kwenye mihrabu hapa ikawa ndio hotuba yako ya siku hiyo. Tutafuta procedure ya kumfikia ili ujumbe ufike. Mheshimiwa, kuna haya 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 mtaani kwetu, kuna munkarati hizi, kuna walevi pale wacheza kamari, lakini wakija polisi wanawachukulia kitu kidogo, wanawaachia. Yeye atajua afanye nini. Sasa na Qur'ani hivyo hivyo, lazima tuwe na nasaha kuonyesha kwamba Qur'ani inachukua nafasi yake, inaheshimiwa, inaenziwa, inathaminiwa, na wale hamalatul Qur'an ukiwaweka katika nafasi yao, kama anavyosema Imamu Nawawi, anaona hiyo ni miongoni mwa nasaha kwa Qur'ani tukufu. Hapo ndipo anapoanzia sasa, wa minan nasihati lahu, na miongoni mwa nasaha kwa Qur'ani hii, Bayanu adabi hamalatihi wa tulabihi, ni kubainisha zile adabu na taratibu na nidhamu kwa wale waliojaliwa kuibeba Qur'ani na wanaoisoma Qur'ani wawe vipi, lakini pia wa irshaduhum ilaiha, na kuwaelekeza kwenye hizo adabu, wa tambihuhum alaiha, na kuwatanabahisha kwenye hizo adabu wawajibike nazo. Sio hamil alquran anakuwa mtu ovyo ovyo, hatizamiki, bali inakuwa hata hakuna kinachoweza kuvutia ukaona bora na mimi nijiingize katika kuwa msomi wa Qur'an. Unaona kama Qur'an yenyewe msomi anakuwa kama vile, hapana, nitafuta makundi mengine. Isiyo hivyo, yani imvutie mtu mzima, hata kijana mdogo aseme mimi sitaki kule, nipeleke madrasa, kwa sababu anaona kama kanzu kanzu kweli, kama kilemba kilemba kweli, kama kofia kofia kweli, kama viatu viatu kweli. Sio huku kuna viatu vya mpira vile naita yebo yebo, kijana akikaa karibu na uoto ikinamiayukia, ukiuliza nini kijana wa madrasa. Haya ni madhila. Imamu Nawawi anaendelea kusema wa uthiru fihi, na nafadhilisha, naona ni bora katika huko kufikisha ujumbe huu al-ikhtisar. Ithar ni kukipa kipaumbele kitu, kama ilivyo kule bal tu'thiruna alhayata dunia, nyinyi mna maisha ya dunia mnayapa kipaumbele sana, wakati wal akhiratu khairun. Ithar ni kusema hiki bora zaidi kuliko hiki, kukipa kipaumbele. Sasa huyu bwana katika maandiko anasema naipa kipaumbele al-ikhtisar, kufupisha. Kuna maneno mawili haya mara nyingi tunayachanganya tafsiri zake. Kuna al-ikhtisar na kuna al-iqtisar. Ni maneno mawili yenye maana tofauti, ingawa zinakaribiana. Unahitajika ufundi mkubwa, kama vile kuzongoroa ile mosquito coil, ile dawa ya mbu ile ya kuchoma. Ukifanya mchezo utaambulia vipande vitupu kama huna uhodari kuitoa ile, sasa siji mbili mbili zile. Sasa kuna ufundi ili utoe moja ile peke yake. Al-ikhtisar na kuna al-iqtisar, kuna kufupisha na kuna kupunguza. Ikhtisar ni kufupisha, iktisar ni kupunguza. Kwa mfano, jana ilitokea hapa sehemu ya mlo, tulikuta ugali pale, tulikuta wali, pilau pale, tujalie pengine muhogo wa kuchemsha, tujalie pengine majimbi ya kuchemsha. Umefika mahala ukaambia tafadhal, pana wali pilau, pana wali ule mweupe, pana ugali, pana muhogo wa kuchemsha na majimbi ya kuchemsha. Hii ndio package, karibuni. Sasa huyu mwingine akala kiduchu kwenye pilau, kiduchu kwenye wali ule mweupe usiokuwa pilau, kiduchu kwenye majimbi ya kuchemsha na mihogo na kadha. Huyu amefanya ikhtisar, kila kimoja amekigusa, lakini si chote, ila hakuna asicho kigusa. Na mwingine akaona la, mimi nitatumia wali mweupe tu na muhogo hapa, sigusi pilau wala sigusi majimbi. Huyu amefanya ikhtisar. Kwa hiyo ikhtisar ni kufupisha, yani kama topic unagusa mambo yote, kama kuna sharti unazigusa, lakini hupanui sana. Lakini ile package inahusika taarifu ya kile kitu, sharti zake, nguzo zake, sunani zake, pengine makruhati zake, pengine mubtilati zake, zote umezigusa, lakini kwa ufupi ufupi, hukutawasa. Hii inaitwa ikhtisar. Lakini kama utaona wachaga nitaje Sharti na nguzo, haya mambo ya sunani baadaye. Wewe umefanya iktisar. Sala ya rakaa nne ukiswali mbili umektasir, umepunguza. Sasa umeacha kipande kizima huko. Lakini badala ya kusoma Bakara ukachukua robo saa hujarukui ukapiga inna atainaka, hiyo ni ikhtisar. Tumeelewana? Haya, Imamu Nawawi anasema wa uthiru fihi al-ikhtisar, mimi ninafadhilisha utaratibu wangu wa kuyafikia hayo kufupisha, sisemi kwa upana sana, ila nitagusa yote. Fadhila ya kusoma Qur'ani taeleza kidogo, ubaya wa kutosoma Qur'ani taeleza kidogo, umuhimu wa kufanya kadha taeleza kidogo, tagusa vichwa vichwa vile. Na ndio maana ukiambiwa sijui Iran kafanya hivi, sijui imetokea hivi, vichwa vichwa vile, ule ni muhtasari, anagusagusa vile, baadaye anakuja anakunjua. Tumependa tuyaguse hayo sababu mara nyingi huwa tunadhania haya hili ndio hili. Tufahamu tu kwamba kukhtasir kwa kheri, ikhtisar tofauti na iktisar, vitu viwili tofauti. Sasa Nawawi rahimahullahu taala anasema nimefadhilisha, naona bora al-ikhtisar, kufupisha, wa uhadhiru at-tatwila, nachukua tahadhari kwamba sitorefusha, wal-ikthar, na kusema kwa wingi, nachukua tahadhari hayo siyafanyi. Wa aqtasiru, hapa maana yake kuna vitu kadha ataviacha. Wa aktasiru, na nitapunguza, fi kulli babin, katika kila mlango husika, ala tarafin min atrafihi, kwa kuelezea sehemu tu katika sehemu zinazohusu mlango huo, hayo mengine yatafuata baadaye. Tumemwelewa nafikiri. Wa armuzu, na nitakuwa na ashiria, min kulli dharbin, katika kila aina fulani, min adabihi, katika adabu zake, nitakuwa na ashiria ila baadhi asnafi, baadhi ya makundi yake tu. Yani kila eneo nitatoa ishara hili, nagusa kidogo hili, nagusa lile, liashirie mengine. Falidhalik, kwa sababu hiyo ya kutaka kufupisha, adhkuru ma adhkuruhu, nitakuwa nataja nayo yataja humu, bihadhfi asanidihi, kwa kuondoa sanadi, sitaji, kwa sababu leo hadithi la dharara wala dhirar, hadithi albayani bilkhiyari ma lam yatafarraq, kama utataka uielezee kwa sanadi pengine peji nzima, hadathani kadha kadha qal, hadathani fulani qal, hadathani hii qal, mpaka unakuta sahaba pengine kuna watu zaidi ya 20 hapa kati. Sasa kama nitafanya hiyo, ile maana ikhtisari itakuwa haipo, itakuwa kitabu kikubwa volume hilo. Sasa ili moja ya mikakati ya kukamilisha hilo, nitakuwa nataja nayo yataja humu bihadhfi asanidihi, zile sanadi zake. Nadhani wengi wetu tunajua sanadi maana yake ni nini? Ni silsila, ile cheni ya watu ile. Huyu Imamu al-Bukhari kaja miaka hii. Imamu al-Bukhari si sahaba wala si tabiina wala si tabi tabiin, ni imam katika aima, amekusanya hadithi. Sasa yeye anaposema Mtume kasema, amemuona wapi? Amemsikia wapi? Ni dhahiri kwamba kati yake yeye na Mtume kuna asharat, makumi ya watu waliohusika. Sasa anaposema Imamu al-Bukhari rahimahullah amenihadithia fulani, amesema hivi, anaashiria shekhe wake, na huyo shekhe wake kaambiwa na shekhe wake, na shekhe wake kaambiwa na shekhe wake, na shekhe wake, hivyo hivyo mpaka atatokea aliyemsikia tabiini, mpaka atatokea alimsikia tabiini, naye kasikia kwa sahaba, sahaba kapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na inawezekana ikawa sahaba huyu Kapokea kwa sahaba mwenziwe. Ziko hizo wanaita riwayatul aqrani, ambazo kwenye mustalaha mnazifahamu sana. Sasa hiyo tunaita sanad, yani ile cheni ya watu walioshikana kutoka huyu hadi huyu. Wewe bwana umesoma Qur'ani madrasa, si ndio? Kwa mwalimu nani? Naye kasoma kwa nani? Na mwalimu Isa kwa Izizi, na Izizi Azizi, na Izizi kwa Uzuzi, mpaka itafika kwa Uthman ibn Affan. Hatuna uwezo tu pengine wa kutunza, lakini kama ingekuwa inawezekana kila mmoja anadhibiti, unaweza kabisa ukafika mpaka kwa Uthman bin Affan, alafu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye kwa mwalimu wake, na mwalimu wake kwa bosi wake. Hii kitu ndio inaitwa silsila au inaitwa sanad. Sasa ili ipatikane kufupisha huo mtindo wa sanad, anauacha yeye, anaingia tu qala alayhi salatu wasalam au qala Rasulullah. Usio kashangaa kamwambia saa ngapi hivi Nawawi kamwahi Mtume. Sasa hakumwahi hata mfano wake, lakini ili akidhi alichokisema, anasema nitataja ninayoyataja bihadhfi asanidihi, kwa kuondoa zile sanadi, yani maana sitaji. Sasa sio kwa sababu hata anakimbia anabeba mpira kwa pani, hana anachokijua. Haikuwa hivyo. Ndio maana ana neno hapa anasema nafanya hivyo wa in kanat asaniduhu, ingawa sanadi za hayo ninayoyasema, bihamdillahi taala, namshukuru Mungu kwamba min alhadhirati alatida, ni katika vitu vipo hadhiri navyo hata sasa hivi. Ningetaka ningezisema hiyo sanadi mngechoka, ila tu nimeamua sitaki kutaja ili kusudi niende na mtiririko wa kufupisha. Wa in kanat, ingawa hizo asanid zimekuwa bihamdillahi taala, namshukuru Allah, min alhadhirati alatida. Alatida ni kitu tayari kabisa, muhayyaa, kama unavyoona wale ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, yuko hadhiri. Ukisema tu umetania, umedhihaki, umekejeli, yeye anasajili. Mabaya mazuri, hiyo kazi ya bosi, yeye kazi yake kusajili. Kwa hivyo al-atid ni kuwa hadhir, kiko tayari kabisa, sio cha kutafuta cha kuokoteza. Mimi sanadi ninazo hapa za kila hadithi, lakini nimeamua tu uthiru al-ikhtisara. Tumemwelewa eh? Wa in kanat, ingawa zimekuwa asaniduhu, sanadi zake, bihamdillahi taala, mshukuru Mungu, min alhadhirati alatidati, ni katika vitu ambavyo vipo tayari kabisa nazo. Fa inna maqsudi, maksudi yangu katika tungo hii, atambihu ala asli dhalik, kutanabaisha watu asili ya hayo na sio kusema yote. Wal isharatu bima adhkuruhu, na kuashiria kwa kile ninachokitaja, ila ma hadhaftuhu, kwenye kile nilichoacha kukitaja. Nataja kitu ili kuashiria kwamba naenda mahala fulani. Kama mtu anapoamua tu qala Allahu ta'ala idh yatalaqa almutalaqiyani 'an al-yamini wa 'an al-shimali dash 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 dash, maana yake anaashiria kuna nini? Qaid. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi dash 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 raqibun atid. Sasa kuna vitu unapovitaja unaashiria kwamba uko kuna kitu. Nataka toa ishara tu kwamba ikukumbushe uendee huko ukitaka marefu na mapana yake. Mimma hunalika ila ma hadhaftuhu, kwenye yale niliyoacha kuyataja. Mimma hunalika, kwenye yale ambayo yako huko. Sanadi ni ndefu, mimi naiacha. Wasababu fi ithari ikhtisara, na sababu kuu ya kufadhilisha, fi ithari, katika kufadhilisha kwangu, ikhtisarahu, kufupisha. Sababu ni ipi? Ithari hifdhahu, kule kufadhilisha kwangu watu wahifadhi. Ikiwezekana kijitabu ikiwa ni muhtasari mdogo mdogo, mtu anaweza hata akahifadhi, Asilimia kubwa akawa anaweza kakrem krem akamudu, lakini ikiwa dubasha hilo inahitaji watu wenye himma kubwa sana, na kama alivyosema nyuma, ameona watu himma zimekuwa butu sana, zimedugika dugika. Wa kathrata alintifai bihi wa intishara, na pia nimelenga watu wanufaike kwa wingi, na pia huu muhtasari uenee kwingi. Thumma, kisha, kwa Kiswahili sanifu, baada ya hapo. Lakini ile thumma tuliozoea kisha kisha, kuna maeneo mengine haikidhi kuwa ni kisha kisha siku zote. Baada ya hapo, ma waqaa min gharibi alasmai wal lughat, yale yaliyotokea kwenye andiko la kitabu hichi utayakuta min gharibi alasmai, majina mageni mageni, tumezoea kuita matamko magumu magumu, ambayo mtu unalazimika kuweka taaliki wakati mwingine. Walughat, na lugha ngumu ngumu, fil abwabi, katika milango mbalimbali. Hayo yaliyotokea humu ya aina hiyo, ufriduhu, nitayaweka peke yake, bisharhi, kwa kuyachambua, wadhabti, na kudhibiti kwamba hapa iwe fatha, hapa iwe kasra, bisharhi wadhabti alwajiz, kwa sherehe na udhibiti uliokuwa mfupi, alwadhih, ulio wazi. Nitafanya hivyo ala tartibi wuquihi, kwa kuzingatia mpangilio wa kutuka kwake hayo maneno. Yani maana kila mlango, mlango wa kwanza neno gani anadhani yeye gumu. Sasa hiyo shida kwamba anajifikiria yeye tu, wakati katika mazingira ya uswazi huku hata dakhala mtu anaona pengine neno gumu, hata kataba linakuwa gumu, lakini yeye amechukulia wastani wa kawaida kwa talibu ilmi, hili litakuwa ni gumu. Mlango wa kwanza yepi magumu? Haya hapa. Wa pili haya hapa, ya tatu mpaka mwisho wa milango hii. Ametengeneza chapter nzima mwisho wa kitabu. Na Nawawi ana mchezo huu mwingi anafanya hata kwenye 40 Nawawi, ila baadhi ya wachapaji tu wengine wanaona shida wameacha, lakini mara nyingi maandiko yake hizi mukhtasarati huwa ana msaada mkubwa wa kutafsiri zile kalimati ambazo zinatuia ngumu. Nimeenda hivyo katika kila mlango, fi babihi, katika mlango wake. Yako wapi haya? Akhiral kitabi, mwisho wa kitabu utakuta tukio la mwisho kabla yaliyomo, anafafanua na kutafsiri vijineno ulivyopita njiani humo vyenye ugumu ugumu. Lakini bahati mbaya au nzuri, navyo vinatafsiriwa kwa Kiarabu. Hilo tukumbuke, vinatafsiriwa navyo kwa Kiarabu vile vile. Unamuuliza mtu arifu li maa almaa, bado unaniacha pale pale, hujanisaidia sana. Tayib, tunaendelea. Lengo liyakmula alintifau, ili ikamilike kufaidika, kunufaika sahibihi, mwenye hichi kitabu, bihi, kwa hiyo sharhi niliyoiweka. Wayazula shakku an talibihi, na ili iondoke shaka kwa anayetafuta kuyaelewa haya. Nimejaribu kufanya hivyo. Wayandariju, na yanaingia fi dhimni dhalika, katika jumla ya hayo, katika hayo hayo ya kutaka mtu kumrahisishia mambo. Wa fi khalali, khalal itakuwa ni kosa la upigaji chapa. Nuskha zote za asili zinasema wa fi khilali, wa fi khilali dhalika, sio khalal. Kwa hiyo hiyo lamu ya kwanza baada ya khe, lam inayofuata iwe na alif, wa fi, na hiyo khe isiwe fatha, wa fi khilali al-abwabi. Tunaelewana? Ni kosa la mpiga chapa, inatakiwa isomeke wa fi khilali dhalika. Na katikati ya hayo jumalun, kuna idadi kadhaa. Wa fi khilali dhalik, Khilali hapo imeandikwa khalal. Sasa khalal, bila shaka tunahukumu kwamba mpiga chapa amekosea, kwani nuskha kadhaa za asili tulizozirejea na tulizowahi kufundishwa nazo zinaonesha khilal na sio khalal. Wa fi khilali dhalik, na katikati ya wa fi khilali alabwabi, na katikati ya hii milango utakuta wakati mwingine jumalun, kuna idadi kadhaa. Ukiendekeza lugha jumalun, kuna jumla nyingi, sio alichokusudia hapa. Amekusudia kuna jumalun, kuna idadi kadhaa min alqawaid, ya kanuni mbalimbali. Maana katika ulimwengu wa hadithi ziko hadithi nyingine ile yenyewe ni kanuni, kama vile la dharara wala dhirar ni kanuni, ni hadithi, lakini yenyewe imetengeneza ni qaida. Tayib, kuna jumalun, idadi kadhaa min alqawaid, za kanuni, wanafaisu, na mambo mazuri mazuri, min muhimmati alfawaid, miongoni mwa faida muhimu sana. Wa ubayinu, na nitakuwa nikibainisha humo njiani humo, alahadith as-sahihata, hadithi zilizo sahihi, wa dhaifata, na dhaifu. Kwa nini unazitaja? Nikikosa kuzitaja na kubainisha, utajuaje ukizikuta peke yako huko? Kuna watu wengine wanafikiria ni jambo zuri kutotajwa hadithi dhaifu. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, kama ilivyo katika Bulugh al-Marami na maandiko yake mengine, anakutajia, anaziorodhesha, kisha anakutajia hii bomu, hii si hoja, hii kadha. Na alisema mle kwa liiradati nushi al-ikhwan, kwa kutaka kuwa nasihi. Nikikosa kuitaja hii hadithi na nikasema udhaifu wake, wewe umeikuta mahala si katika hadithi Mukhtar al-Ahadithi, unaikuta ile, una macho ya kuonea kiasi hicho, ujue hii dhaifu au si dhaifu, si utaokoteza tuende nayo. Sasa hii kwa kuwa ni fani yake, anakusaidia bwana, we tumekuta kwenye damu yako kuna vitu kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo wanapofanya hivyo ni jambo zuri. Sasa na yeye anafanya hadithi sahihi na dhaifu, mudhafatin, nikiwa naziegemeza hizo hadithi ila man rawaha, kwa aliyezipokea. Hii bwana kaipokea fulani kutoka kwa fulani kutoka kwa fulani, na huyo fulani ana tatizo, kwa hivyo hadithi ni dhaifu. Ile tu ukisikia ukikuta mahali pengine, ah, ile ndio ile kule. Akiwacha hivi, kuna ngapi watu wa hadithi hivyo? Tulubul ilma sijila sini hadithi imesihi, lakini inatumiwa kweli. Wale wana ilmu wamepania, wa China wamepania, lakini ile kama hadithi kwa vigezo wanasema hapana, haikuthibiti kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Kwa vigezo haikukamilisha na mfano wake. Naziegemeza kwa waliozipokea min al-a'immati, katika maimamu mbalimbali, al-athbat, waliothibiti uwezo wao katika elimu ya hadithi. Lakini waqad adhhalu, na wakati mwingine ndio mkapitiwa. Dhuhul ni kupitiwa, lengo lake kila hadithi yenye tatizo abainishe, lakini kama binadamu waqad adha, dhuhul ni kupitiwa, ukajisahau kidogo, ukawa hukufanya kile ambacho umeahidi kufanya. Waqad adhhalu an nadirin, na wakati mwingine ninaweza nikapitiwa, ingawaje ni nadira, niko makini sana, lakini kama binadamu, alkamalu lillahi wahda. Hapo katika nuskha hii nadhani ndio mlionayo, kuna wino hapo haukukaa vizuri, ndio eh? Neno lililopungua linasomeka min dhalik, min dhalika, yani waqad adhhalu an nadirin min dhalik. Na wakati mwingine naweza nikapitiwa nisifanye hivyo, lakini kwa nadra kwenye hayo niloahidi kuyafanya, kweli naweza nikakuta pengine hadithi dhaifu ikawa Sikuishughulikia kama nilivyoahidi. Inaweza kutokea hivyo, msinishangae. Waqad adhhalu, unaona, inna zalzalata saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu, ndio hii dhuhuli tadhhalu. Ehe, sasa sema waqad adhhalu, naweza nikapitiwa kidogo nikajisahau, hadithi iko pale dhaifu na nisitolee maelezo, hilo linaweza kutokea, lakini an nadiri, kwa nadra, sio sana. Min dhalika, kwenye hiyo, fi baadhi alhalat, katika baadhi ya hali zikitokea, usinisute wala usinichambe ukanizungumza kwenye mihirabu na nini kama tunavyozoea. Maana sisi wasomi wa dunia hii, kukosea ni nongwa, kukosea ni kufuru, kukosea yani ukishakosea basi shida hiyo, aqamati dunia wa aqada, kitu ambacho si sahihi, si sahihi kabisa eh? Eh. Dhuhul ni kupitiwa, kujisahau sahau mtu, ndio ile kama ilivyo kwenye aya yauma tarawunaha tadhhalu an kulli murdi'atin. Subhanallah, sio mahala pake, lakini angalia Qur'ani ilivyo raha. Hata siku moja katika utamaduni wa lugha ya Kiarabu kitu kinachomhusu mwanamke hatuweki alama tutanithi abadan, kwa sababu ni chake yeye tu peke yake. Huwezi kusikia inaitwa haidha, haidh, mwenye hedhi, kwa sababu mwanamume hapati hedhi. Mbona hapa murdhiat, mnyonyeshaji mwanamke, itee kazi yake haiko kwa ajili ya taanithi, ipo kuonesha mubalagha. Murdhia mwenyewe yule anaitwa murdhi bila te taanithi, ndio mnyonyeshaji. Lakini uwepo wa te pale haufidishi uja na kike, unafidisha mubalagha. Murdhia ni mwanamke ambaye hivi tunavyosema titi lake liko kinywani kwa mtoto wake, yani mnyonyeshaji ambaye hivi tunavyosema ndio mtoto anafyonza, basi atasahau, atabwaga, atimwe mbio, wala hajui kama alikuwa na mtoto. Sasa mnyonyeshaji wa aina hiyo ambaye tayari ananyonyesha hivi sasa kwa zahma ile, atapitiwa, atajisahau, atakimbia na mtoto ambwage kule. Allahu akbar. Wa'lam, na jua wewe msomi, wewe daia, anna alulamaa, kwamba wanavyuoni, hatuzungumzii wanavyuoni wala wanamvuoni, ziko koo kule kina mvuoni, hatukusudi hao, tunazungumzia wanavyuoni, wasomi kweli kweli. Kuna kipindi miaka kadhaa iliyopita walikuwa watu wanajadili neno msomi kwenye wizara ya elimu hii, hivi msomi ni nani? Wakafikia mahala wakasema msomi ni mtu ambaye amesoma vitu vingi, ana maarifa mengi sana, anajua mambo mengi mno. Miongoni mwa anayoyajua, tuelewane nukta hiyo, msomi walivyo define kule kwamba ni mtu aliyesoma anajua vitu vingi sana, miongoni mwa anavyovijua kwamba yeye hajui kila kitu. Nirudie, msomi ni mtu aliyosoma vitu vingi sana, anavijua vingi, na miongoni mwa vingi anavyovijua kwamba yeye hajui kila kitu, na kwamba anawajibika kumtafuta anayekijua hicho asichokijua yeye ili amwelekeze, na yuko tayari kuelekezwa. Asiyekuwa na sifa hizo, huyo sio msomi, mchezea vitabu tu, anayedhania anajua kila kitu, hayuko tayari kurekebishwa wala kusahihishwa, huyo si msomi. Msomi ni mtu aliyosoma na akaelewa vitu vingi, lakini miongoni mwa vingi alivyovielewa kwamba yeye hajui kila kitu, kuna vingine havijui, na yuko tayari anatafuta kwa uvumba na udi na uvumba, nani anavijua ili amuelekeze. Huyo ndio msomi. Sasa hao ndio wasomi ambao wako tayari kuelekezwa.
Na ndo anawalenga hapa, anasema anna alulamaa min ahli alhadithi wa ghairihim, jua hilo kwamba wanavyuoni wa elimu ya hadithi na wengineo, jawazu, wamejuzisha, kujuzisha kwamba wameona sio vibaya. Kitu gani si vibaya? Alamala bidhaif, hadithi dhaifu kama iko hapa ina support jambo ambalo tayari lishathibiti kwa nafsi nyingine, ile ikawa inakazia hukumu tayari, sio vibaya. Katika mambo gani? Fi fadaili al-a'mal, katika amali zenye fadhila mbalimbali, na kwa masharti. Pale ukisoma utakuta kuna masharti takriban matatu. Kwanza, hiyo hadithi yenyewe dhaifu, udhaifu wenyewe isiwe imebuniwa, yani udhaifu usiwe mkubwa sana, pangine tu imethibiti kwamba aliyepokea ni mtu mcha Mungu muelewa, lakini kwa sasa pangine mtu wenyewe utu uzima anasahau sahau, kwa kuna mashaka madogo sana. Lakini pili, iwe hadithi hiyo yenyewe haiasisi sheria, yani maanake sio kama si hadithi hiyo hilo jambo lisingekuwepo, ikawa ndio hiyo tu inayotegemewa. Hapana, isiwe hivyo. Lakini la tatu yake linakaribiana na hili, iwe inafanya kazi kwenye matukio ambayo tayari yashathibiti, imekuwa kama yeye ni msindikizaji tu, lakini tayari wako kama jenaiza waliobeba wanaenda nalo, yeye yuko nyuma anafuatia tu. Sasa anasema hilo ndivyo lilivyo katika uwanja wa elimu, lakini usimdhanie vibaya ukasema kumbe ujanja wenyewe anategemea mihadithi dhaifu, anajieleza. Anasema wa maa hadha, pamoja na hili la kuwa wanavyuoni wamejuzisha, fa inni aqtasiru, mimi nitapunguza, nitaacha hayo mahadithi ala sahihi, kwa kufanya sahihi tu, ingawaje utakuta mbele uko naye pamoja na hayo yametokea yale ya dhuhuli. Wala adhkuru dhaifa, wala sitotaja hadithi dhaifa illa fi baadhi alahwali, katika baadhi ya hali fulani fulani, kitu kishakaa sawa, mimi pengine hapo jamani, na hiyo pia ingawaje ina mashaka mashaka, lakini inaunga mkono jambo fulani. Najua hata katika vikao hivi kuna watu wanatoa maoni wengine kila dakika, na kuna wengine wanaongeza idadi ya soda katika mikutano ile ya kisiasa. Utakuta mwingine bungeni mpaka bunge na mazika hawaongea hata siku moja, hata siku moja asemi neno pale, na kwake katika jimbo lake kuna shida za kufa watu, lakini hasemi. Sasa mahadithi dhaifa ya wakati mwingine anakuwa na kazi kama hizo za kusindikiza misafara. Wa ala Allahi alkarimi, na kwa Allah peke yake. Angeweza kusema vingine, lakini ametanguliza kwa kusema jar wa majruri ili kufidisha ikhtisasi. Wa ala Allahi alkarimi, na kwa Allah mtukufu peke yake. Tawakkuli ndiyo utegemezi wangu, tegemeo langu ni kwa Allah peke yake. Wa itimadi, na utegemezi wangu. Wa ala Allahi alkarimi tawakkuli, na kwa Allah aliyekuwa mkarimu peke yake ndiyo utegemezi wangu. Sasa neno jingine wa itimadi ni kama vile ndiko alikoegemea, sio kwingine. Wa ilaihi, na kwake yeye Allah peke yake. Tafwidhi, ndiko nako kabidhi mambo yangu. Kufawidhi ni kukabidhi mambo yangu yote, na mkabidhi yeye aniendeshee. Bila shaka mnajua kuna watu wanaitwa simu hakimu mfawidhi, dokta mfawidhi, sina vipi, yani majukumu mengi ya pale, majukumu ya pale yanamhusu yeye. Na Muislamu wa kweli anapanga yake, anatengeneza asbabu, kisha anamkabidhi Jalla wala amfanikishie mambo yake. Wa istinadi, neno istinadi, itimadi, tawakuli ni maneno yenye maana zinazokaribiana. Asaluhu, namuomba yeye Allah, Suluka sabili rashad, aniwezeshe kupita njia za kiuongofu, wal ismata, na kunihifadhi nisiteleze, min ahwali ahli zaighi, na hali za watu waliopotoka, walinadi, na wabishi wakaidi katika dini ya Allah. Inadi ni kwa mtu hutaki tu, kwa bwana imekuwaje, umeshakwambia sitaki, dalili sio, nenda zako na dalili zako bwana, unanilazimisha. Ukiniona uko peponi nifukuze. Haya, tumemaliza. Yani mtu aina hii, mtu unamrai anafikia yanatukuta na dai awe tayari kuyapokea. Bwana we, kama hiyo pepo ndio mpaka kwa wewe, ukiniona siku peponi nifukuze, ambia wewe si ulikataa siku zile, na usije tena hapo. Weka jipange upya tu, pengine ni wazimu wa dakika hizo, utaisha huko. Wadawama ala dhalik, na naomba Allah anijalie hayo yawe ni ya kudumu, sio leo niko sawa, kesho kutwa nimenharifu, kesho kutwa nimekwenda huku, mara huko ukadiani, mara huko kwenye ushia, mara huko kwenye upuzi gani. Hapana, omba Mwenyezi Mungu udumu katika hali hizo. Wa ghairihi min alkhairi, na mengine katika mambo ya kheri, fizdiadi, yawe yanazidi kila kukicha. Wa abtahilu, na nanyenyekea ilaihi subhana, kwake Allah aliyetakasika, an yuwaffiqani. Hapo pia kuna kosa la upigaji chapa. Mpigaji chapa ameibebesha fei fatha badala ya kasra. Yeye ameandika an yuwaffaqani, an yuwaffiqani, ndio hiyo inayotakiwa. An yuwaffiqani, aniwafikishe limardatihi, kuzifikia radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo kumefutika kidogo, lakini panarekebishika. Wayajalani, wayajalani, na namuomba anijalie mimi mimman yakhshahu, miongoni mwa wale wanaomhofu Mwenyezi Mungu, wayattaqihi, na wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, haqa tuqatihi, kumcha kwa kweli kweli. Wa an yahdiani, na namuomba Mwenyezi Mungu aniongoze mimi lihusni niyati, kwenye nia njema. Sio unafanya jambo mtu ile kava ya nje inaonekana kama unafanya kheri, kumbe una malengo mengine si ya kidini. Wayuyassira li, na namuomba Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi mimi jamia anwai alkhairat, kwenye aina zote za kheri, kila eneo na mimi niwe nawekeza. Katika sala nimo, katika funga nimo, katika sadaka nimo, katika amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar nimo, kila eneo na mimi niwekeze wekeze. Wayuinani, na anisaidie Allah ala anwa'i almakrumat, mambo ya utukufu. Na pia wengine wanasema almukarramat, lakini makrumati ndio nzuri. Huyu bwana kaishakil hapa kwa namna nyingi, anwa'i almakrumati, hiyo ndio nzuri, mambo yenye utukufu. Wa nimerukiza hapa au niko sawa? Niko sawa. Wayu hiyo unayoona iko kwenye dali, ilitakiwa ikae kwenye yeye hapo. Wayudimani, wayu bahati mbaya imejisogeza kwenye dali, mahali pake ni kwenye ye. Wayudimani, dali iwe kasra. Anidumishe mimi ala dhalika, kwenye yote hayo mazuri, hata almamat, mpaka wakati wangu wa kunikuta kifo. Wa an yafala dhalika, nawe jamani ana huruma sana. Wa an yafala dhalika kull, na namwomba Mwenyezi Mungu ayafanye yote hayo, yote hayo niliyoyataja, bijamii ahbabi, kwa wapenzi wangu wote, na yeye anawapenda waumini popote walipo, wasairi almuslimina walmuslimat, na waislamu wengine wanamume na wanawake. Hasbunallah, tosha yetu ni Allah. Allah ndio anaitutosha. Wa ni'mal wakil, na mbora wa kutegemewa ni Allah. Wala haula, wala hakuna hila, ujanja, ubaramaki wa kuweza kuondokana na mabaya au kuelekea katika kheri. Hakuna ujanja wala kuwa wala nguvu za kutunisha misuli wewe ukabaki salama bila ya kumkosea Mwenyezi Mungu. Hayo yote hayawezi kupatikana illa billahi al-aliyyil azim. Allah awafikishe, na tunamwomba sote atuwafikishe. Baada ya hapo anasema wa hadhihi fihrasatu abwabihi. Inatamkwa fihrasa na inatamkwa fahrasa, lugha zote mbili zinakubalika na maana yake ni yaliyomo. Wengine wanaandika muhtawayati alkitab kwa maana yaliyomo, kwa sababu ihtiwa ni kukusanya, na ndio maana lile dubasha linaitwa hawia, lijikontena lile, kwa sababu unakusanya vitu vingi ndani yake. Sasa yeye kasema hii iliyo mbele yetu hapa fihrasatu abwabihi, ndio fahras, mpangilio wa yaliyomo, milango yake ni hii. Hapana, lugha zote mbili za fihris inatamkwa na fahras, ile iliyozoeleka sana ni fahras, lakini zote mbili huna sababu ya kumkosoa aliyotamka fihris, sababu ni lugha nayo inatumiwa. Yaliyomo katika kitabu chetu Albabu Alawwal, mlango wa kwanza, tutasoma fi atrafin, sehemu. Neno taraf ni ncha, lakini maksudi yake hapa ni sehemu. Ukisema ninaenda tarafani, maana yake ni sehemu, kipande cha mamlaka ya nchi inaitwa taraf. Chini yake kuna kuwa na mukhataati, zile kata kadhaa ile, yani ina maana kila taraf inakusanya zaidi ya kata, si ndio? Kwa hiyo taraf maana yake ni ncha, lakini ni sehemu ya kitu. Sasa mlango huu utaelezea atrafi, sehemu mbalimbali, min fadilati tilawati alqurani wa hamalatihi. Tutapata kuona fadhila za usomaji wa Qurani tukufu na ubora wa wanaosoma Qurani, wabeba Qurani. Albabu thani, mlango wa pili, fi tarjihi. Na tarjihi maana yake kwa hapa lina maana tafdhili, kuelezea ubora alqiraa wa kusoma Qurani, walqari, na ubora alionao msomaji wa Qurani, kwamba hawa ni bora ala ghairihima, kuliko watu wa namna nyingine. Yani usomaji wa Qurani ni bora kuliko qiraa zingine, na msomaji Qurani ni bora kuliko wasomi wengine. Mlango wa tatu, albabu thalith, fi ikrami ahli alquran, umuhimu wa kuwaenzi na kuwajali na kuwapa heshima watu wa Qurani. Lakini heshima inatunzwa ikiwa ipo. Tunawaambia tu watoto wetu, nyie watoto kuweni na adabu, mheshimuni huyo mzee, ingawaje amelewa anayumba. Tunawafundisha maadili, lakini kwa kweli yule huwezi ukamvunjia heshima. Yaani huwezi ukamvunjia heshima mlevi. Ili uivunje awe nayo kwanza. Faqidu shay la yu'ti. Mlevi hana heshima, sasa unawezaje kuivunja? Lakini katika maadili ya malezi tunaambia wana nyie hamna adabu, akalewa amelewa, lakini yule mkubwa usimfanyie hivyo, usimzomee, usimwagie mchanga, ili angefanya mtu mzima tusingemkataza. Lakini huyu kwa kuwa mtoto hatutaki, hata kama mkubwa akakosea, lakini sio wewe wa kumkemea. Vinginevyo mlevi ambaye hata kufunga zipu yake ya suruali hawezi, huwezi kudai kwamba umemvunjia heshima. Iko wapi heshima yenyewe iliyovunjwa? Haipo kabisa. Hapana cha kuvunja, panasoma zero pale. Sasa unavunja nini? Hakuna kitu kama hicho. Sasa watu wa Qur'ani wana heshima yao, lakini pia wajiheshimu bwana. Sio umehifadhi Qur'ani, umevaa jinzi limeshuka sehemu ya mkanda iko katikati ya makalio, ukiulizwa umehifadhi Qur'ani, wewe hiyo Qur'ani yenyewe inakulaani muda wote ambao uko nayo, sababu unaidhalilisha. Kwa hivyo ili tuheshimiwe, basi tujiheshimu. Wanahi an idhaihim, na tutasoma katazo la kuwaudhi hamalat alquran. Albabu rabiu, mlango wa nne, fi adabi muallimi alqurani wa mutaallimihi, adabu za mwalimu wa Qurani na yule anayefundishwa Qurani, mwanafunzi, ziwe vipi?
Albabu alkhamis, mlango wa tano, fi adabi hamili alqurani wa thawabihi, mtu aliyobeba Qurani, hafidh, ni sawa sawa anafundisha wengine au hafundishi, ile mujarrad wa kuwa yeye ni hamili wa Qurani na thawabu zake ni zipi? Albabu sadisu, mlango wa sita, fi adabi alqiraa, adabu za usomaji. Usomaji una adabu zake, sio mtu tu hapana. Tunaona kanda zetu za pwani zile kwenye misiba, kwa nia walionayo watu wanasema wanataka kutabaruku wasome Qur'ani. Sawa jamani, hatukuje sema kuja kuzika, hawenu wenu wenyewe. Lakini utakuta mtu ameshika kijuzu cha Qur'ani anapiga spidi si ya kawaida. Wama li la abudu alladhi fatarani an shabatum wala inni la fi dhalalin mubin ma antum bikum fasma'una qalu Qur'an haisoma namna hiyo abadan, si adabu. Kwa hivyo tajua adabu za qiraa, wa huwa, na mlango huu unaelezea adabu za qiraa. Mu'dhamul kitabi, sehemu kubwa ya kitabu hiki kitakuwa kinaelezea disiplini ya usomaji wa Qur'an, sio zile ahkami kwamba hiyo ghunna ni sio ahkami tajwidi, lakini msomaji aweje, umekaa hivi, umeweka mguu mmoja kwenye ukuta, umekaa upande, heti lako umeweka hivi pama, inakuwaje? Na kuna mengine mengi ambayo ya dunia ya leo watu tunapaswa kuyajua. Mu'dhamul kitab, sehemu kubwa ya kitabu, wa maksuduhu, na makusudi yake makubwa ya kitabu hiki kitakuwa kinaelezea mambo haya. Albabu sabi' fi adabi nasi kullihim maa alquran, adabu ya watu wote, wawe wanajua kusoma Qurani, hawajui, kwa ujumla wao wanatakiwa wawe na adabu gani pamoja na Qurani hii. Yako maeneo utakuta Qurani kama tulivyosema imening'inizwa hapa kwenye driving mirror ya gari na mziki unapiga unaunguruma, imewekwa hapa Ayatul Kursi, si Surat al-Fatiha, si Ikhlas, si Muawidhatain. Pengine kaambiwa na mtu ukiweka hiyo gari yako haipati pancha. Kuna watu wanaongopewa kutumia Qur'an. Na kuna mtu mmoja aliswali darasani, Sheikh, nasikia eti ukisoma Yasini asubuhi husikii njaa. Nikamwambia hiyo swali wala sipati tabu. Wewe una mke na nikamwambia kesho andaa chai kwa watoto wako, chakula cha mchana, wewe ambie mimi piga Yasini yako asubuhi pale. Alafu ukiona mpaka kufikia mchana macho yanaanza kukataa, ujue alikwambia hivyo kakuongopea. Yaani hiyo fatwa yako mwenyewe, wala usiende kwa mamufti. Vipi wewe chambe mimi simu, wape watoto. Wewe mwenyewe piga Yasini yako. Asubuhi inapita, fanya shughuli zako. Ukiona mpaka mchana, bwana sielewelewi, basi kama una mashaka kidogo, labda ile haikukaa vizuri kihakami, piga nyingine. Ila naamini hiyo nyingine hata nusu hafiki, atakuwa ashasinzia kwa njaa itakayomshikisha adabu. Kwa hiyo kuna vitu vingine una haja ya kuongopewa. Wewe kama ushasikia mahala na umejengea imani yako hivyo, wewe fanya tu. Watu wana matata sana. Al-albabu thaminu, mlango wa 8 fil ayati, utaelezea baadhi ya aya kadhaa, wasuwaru, na sura ziko kadhaa, almustahabatu, ambazo hizo zimependekezwa kisheria, zimesuniwa, fi auqatin, katika baadhi ya nyakati. Unaweza ukakuta ziko riwaya zinasema mtu akisoma hii Bakara si katika usiku nyumbani kwake kutoka kadha, si akisoma hii akifa siku ya kufa, si wale waulizaji watakuja kwa adabu kidogo. Yani ziko baadhi ya sura zina khawasu za namna hii, pia jambo hilo atalizungumzia. Fi auqatin, katika nyakati, wa ahwalin makhsusa, na hali maalum. Ziko baadhi ya aya fulani fulani unaambiwa hii inasomwa katika mazingira haya, na ukisoma hii biidhnillahi, jamaa wanatembea usiku wale wasiovaa nguo hawakuoni. Hii ukisoma hivi itakuwa hivi. Hilo nalo pia ataligusia. Albabu tasiu, mlango wa 9, fi kitabati alqurani wa ikrami almushaf, Huu mlango utaelezea namna ya kuandika Qur'ani hata ukiwa mwalimu darasani, kwa sababu Qur'ani hii ina imla yake maalum. Ndio utakuta swala inaandikwa swala wa, unaona kama wau na alifu na te, kumbe inakusudiwa swala. Sasa Qur'ani inaandikwaje? Qur'ani haiandikwi katika imla zetu za kawaida hizi. Kuna maeneo lazima unapoamua kuandika kama Qur'ani, basi uiandike katika imla yake ile ile ya Qur'ani. Mfano kama huo neno sala, sisi tunajua tunaandika, pengine kama unataka iwe maarifa, alif lam, unaweka swadi, unapandisha nguzo ile, unaweka lam alif, tayari sala. Lakini imla ya Qur'ani kutoka lam kuna na wao hapa, haina kazi yoyote, inakaa na hii, alafu nakuta te la wazi lile. Wakati gani inatakiwa te iwe wazi, wakati gani inatakiwa te duara yenye nukta. Yote hayo yanahusu maandishi ya Qur'ani, kwamba imla yake ni maalum kabisa, sio hii tulizoea. Sasa uandishi wa Qur'ani inaandikwaje? Wa ikrami almushaf, na kuheshimu mushaf. Kwenye hili kuna mambo yaliyojitokeza sasa hivi tunaposoma kuheshimu msahafu. Je, na simu yangu naye kuna msahafu ndani, ndio niache nje pale naingia chooni, ampe mtu akushika? Kama hakuna mtu, wako vibaka tu wako barabarani pale, ndio niwaachie hao simu, nitawakuta nikitoka chooni. Nafanyaje? Nikiingia nao nimeingia na msahafu. Inshallah naamini kwamba hatutofika, lakini tukumbushane, kutakuwa na haja kuelezea nini hukumu ya masahifu hizi za kielektroni au za kidigitali, zinachukuliwa kama ni misahafu ya kawaida au vipi au vipi. Iwe ni jambo la kutanabaishana, kwa sababu pia huwa maswali mengi. Nikiingia nao chooni, msimu wangu na misahafu kila aina, viraa mbalimbali, nimeingia na Qur'ani chooni au la? Kwa kuwa hayo yapo maandiko mbalimbali, ni vyema tukapata wasaa kukumbushana kidogo pale tutakapofikia nukta kama hizo. Albabu alashir, mlango wa 10 na wa mwisho, ndio ule alwahidi fi dhabti alfadhi, kuyadhibiti matamko, alkitabu ya kitabu. Kuna wakati mwingine jina unashindwa kulijua jina hili nitamkeje. Majina mengine magumu, afadhali haya tuliyozoea. Kwa mfano, kuna yule mwanachuoni Arrama Hurmuzi, katika waasisi wa mustalah, Arrama Hurmuzi. Kuna wale, kuna kina Alqalqashandi, sio Naqshbandi, Alqalqashandi, mijina migumu migumu. Sasa anakuonesha kuna kipindi kirefu watu walizozana, wengine wanatamka baadhi ya mashekhe na ni wengi, wengine wametusomesha kitabu kile nini, Kifayatul Akhyar. Mle anataja nukuu ziko nyingi za Imamu Ruyani, Ruyaniyu, lakini asilimia kubwa mashekhe wanatamka Rawayani, wale wengi watamka Rawayani, lakini ukweli wake ni Arruyani. Sasa atajitahidi kudhibiti kwamba hapo bikasri alfai, hapo bifathi kadha, ili uweze kutamka vizuri. Baada ya hayo, albabu alawwal, mlango wa kwanza, fi atraf, unataja sehemu mbalimbali min fadilati tilawati alqurani, ya fadhila za kusoma Qurani, wa hamalatihi, na fadhila za watu waliobeba Qurani kama wanajitambua. Hapa iko kwenye peji yako ya kulia, ndio hayo hayo yamejirudia kwenye anwani yetu. Ananukuu aya ya Qur'ani ili kutolea ushahidi wana nafasi gani watu hao. Qala Allahu Ta'ala, Allah aliyetukuka amesema, innal ladhina yatluna kitaba Allah, kwa hakika wale wanaosoma kitabu cha Allah. Subhanallah, hakusema innal ladhina yaqrauna kitab Allah, Amejali tilawa. Tilawa ni usomaji ule unaozingatia ahkamu, penye ikhfa ikhfa, penye ghunna ghunna, penye iqlabi iqlabi. Ni usomaji wa kufuata taratibu, sio ili mradi tu kupandikiza pandikiza. Wale wanaosoma kitabu cha Allah, wa aqamu sala, na wakasimamisha sala tano, wa anfaqu, na wakatoa kwa ajili ya Allah, mimma razaqnahum, baadhi ya vile tulivyowaruzuku. Wametoa katika staili mbalimbali, sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri. Watu hao yarjuna tijaratan, wanatarajia kuwa wamefanya biashara, lan tabura, haitapata hasara. Hii yarjuna tijaratan utaona ni kama habari, ni kama taarifa tu, lakini maana yake sawa na kusema watarajie kuwa wamefanya biashara isiyokuwa na hasara. Yarjuna tijaratan lan tabur, haitopata hasara, haitopata shoti wala madhara. Lengo kuu liwafiyahum, ili Allah subhanahu wa ta'ala awalipe hao ujurahum, malipo yao kamil, wayazidahum min fadli, na atawazidishia kwenye fadhila zake. Yani zaidi ya kile alichoahidi kwamba mtu akisoma hiki anapata hichi, kutakuwa na change juu, nyongeza. Wayazidahum min fadli innahu ghafurun shakur, hakika yeye Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kupokea shukrani za waja. Hiyo ni Fatir kutoka au kuanzia aya nambari 29 mpaka nambari 30. Waruwina, na inasoma waruwina, na wachache wanasema warawaina. Wanavyuoni wengi wanasema katika uwanja wa kunukuu hadithi ni vyema huyu mwandishi atuambie waruwina, tumesimuliwa, tumehadithiwa, kuliko warawaina. Ingawaje inaweza ikakidhi maana, lakini waruwina, tumehadithiwa, tumesimuliwa, akimaanisha alichokipokea kutoka kwa mashekhe zake. Ana Uthmana. Sasa Nawawi amepokea kwa Uthman? Hapana, hapa kati kuna gepu la watu wengi, ndio wale wanaitwa sanadi, na ndio waliosema nitaondoa sanadi. Kutoka kwa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu qal, amesema hivi: qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, khairukum. Kwenye kitabu chetu neno khairukum hapo kafu kama imechezewa chezewa kidogo na wino, ila tu kwa kuwa labda nuskha zenu ziko salama, haziko salama. Khairukum, hiyo kafu kidogo imepondwa pondwa, irekebishe. Khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana, ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani akaibeba Qur'ani, wa allama, kisha akaifundisha kwa wengine. Hii peke yake inaonyesha ubora wa wasomi wa Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu asema mbora wenu. Nyote mnaweza kuwa na ubora, lakini mbora wenu aliyekuzidini katika fadhila ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani akaijua kisha akaifundisha. Hii hadithi rawahu al-Imamu Abu Abdullah, ameipokea Imam Baba Abdullah, jina halisi Muhammad ibn Ismail, Muhammad ibn Ismail. Hapo kuna kitu, kwa sababu sisi tuko darasani, si vyema kuashia, sababu pia tumegundua wengi wetu hukosea. Si tunaona jamani, Muhammad ibn Ismail, hujawahi kukuta Muhammad ibn, hujawahi kukuta? Na hii ni kanuni, sio inatokea bahati tu.
Usije ukaandika ukadhani inawezekana vyovyote. Kanuni ya wenye lugha yao kwamba neno bni ambalo mwana wa au mtoto wa, hili neno ibnu linaweza kuwa na alifu likasomeka ibnu, lakini kwa kuzingatia kanuni, neno hili likiwa liko katikati ya majina halisi. Kwa mfano Muhammad jina halisi, Ismail jina halisi, neno ibni huwezi kuweka alifu, ni kosa. Ukiweka tutatengeza x, ije Muhammad ibni. Kwa hivyo neno ibni hatutoweka hiyo alifu ikiwa liko katikati baina ya majina mawili halisi. Wenye wanasema baina alalamaini. Muhammad ni jina na Ismaili ni jina, katikati kuna ibnu. Sasa alifu haipaswi kuwepo. Ukikuta kwenye kitabu ujue mpiga chapa aidha hakuwa makini, au pengine kama mwenye muswada wake alimpelekea na hivyo, pengine hakuwa makini kwenye grama ya wenye lugha yao. Neno bni likikaa katikati ya majina mawili, alifu haitakiwi kuwepo, iwe be na nuni. Kama unavyoona ba fadli, ba makhram. Hujasoma vitu kama hivi tunavikuta eh? Hata kile kitabu Muqaddima al-Hadharamia unaambiwa imeandikwa na ba fadli. Ile alifu ipo badala ya nuni, ile ni badala ya ba fadli bni fadli, ila taratibu zao ikishaondoka ile wanaweka alifu. Tumechomekea hilo kwa sababu tuko kwenye mazingira ya kidarasa darasa. Tunasema Muhammad ibn Ismail, unaona Ismail ibn Ibrahim. Sasa pia alifu hapo si mahala pake. Muhammad ibn Ismail ibn, alifu hapo imekaa mahala sio pake, ni kosa la mchapaji, kwa sababu Ismaili ni jina na Ibrahim pia ni jina. Al-Bukhari fi sahihihi, hii sahihi al-Bukhari alladhi huwa, kitabu ambacho asahu al-kutubi, ndio kitabu sahihi ya vitabu vyote baada al-Quran al-Karim. Ukiacha Qur'ani inafuatia sahihi al-Bukhari kwa usahihi. Kwenye hili kunarudi kwenye lile angalizo. Unaweza ndugu yangu daia ukasoma na yako maandiko hayo yanaonesha kwamba Imamu Shafi aliwahi kusema hakuna kitabu sahihi baada ya Qur'ani tukufu ila Muwatta ya Imam Malik. Alikuwa mkweli kwa sababu wakati huo ilikuwa Sahihi Bukhari bado wala Sahihi Muslim, yani havijakusanywa kama vitabu. Ila baada ya kuwepo Sahihi Bukhari, Muwatta haiwezi kushika nafasi ya pili tena kwa itifaki yao wanavyuoni wa ilmu ya hadithi. Watu wakata yako ni sikipendi kata sichi. Tayib, kitoe tu na sitajua la kufanya. Tayib, alladhi huwa asahu alkutubi, Sahih al-Bukhari ni asahi zaidi, sahihi mno ya vitabu vyote baada ya Al-Quran al-Karim. Tumeona kuwa alijifunza Qur'ani akaijua na akaelimisha ni mbora wetu, na hilo linatosha kuonesha nafasi ya hamil al-Qur'ani ni ipi. Yarhamukallah. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alladhi yaqra'u al-Qur'ana, yule ambaye anasoma Qur'ani, wa huwa mahirun fihi, na ilhali akiwa mahir. Neno mahiri, umahiri tunajua jamani, tumetoka katika historia yetu kidogo, tumechukua lugha ya Nabii alayhi salatu wasalam. Anasoma kwa umahiri, kwa ufundi mzuri na ustadi. Huyu siku ya siku atakuwa maa safarati alkirami albarara. Safara ni waandishi, atakuwa pamoja Na waandishi, malaika waandishi waliotukuka, watu bora kabisa, viumbe bora kabisa. Walladhi yaqra'u, na yule ambaye anasoma al-Qur'an, hii Qur'ani, wayatata'u, anakwama kwama, naita utata ni kwa Kiswahili, anasoma tata wa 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 wakana wa waka wakana wa wa huwa, shida kama hiyo ndo kiraa yenyewe inaenda katika kwa mbinde namna hiyo. Anasoma lakini yatatata, anakwama kwama, wa huwa shaqun alaihi, inamuya vigumu, anataabika, manake hana raha, hatiririki vizuri, lakini ili mradi anasoma. Huyu kwa kuwa kibarua chake kigumu, lahu ajran, apata mshahara mara mbili. Ile kujitesa kwanza hiki wa muda mpaka anapata neno. Huyu atapata ajirani, atalipwa mara mbili kwa tabu yake na kwa kuwa hii ni Qur'ani. Hii hadithi rawahu al-Bukhari, ameipokea Imamu al-Bukhari. Usithubutu kusema rawahu al-Bukhari, itakuwa yeye ya idhafa. Sema rawahu al-Bukhari, amepokea Imamu al-Bukhari. Wa Abu al-Husaini, na baba Husaini, nani jina lake? Muhammad ni Muslim. Hapo umeona vice versa, Mulsim. Hiyo ni kosa la upigaji chapa. Kitabu chako kinaandika, kimeonyesha Mulsim, inatakiwa baada ya mim ikae sini na kabla mim ya mwisho ndio pale ikae lam. Muslim bin al-Hajaji ni Muslim, imerudiwa tena ile An-Naisaburi fi sahihaihima, fi sahihaihima, fi sahihaihima, katika sahihi zao mbili. Tumeielewa hiyo? Kwa hiyo tumeona fadhila za usomaji wa Qur'ani katika hali zote. Mtu akisoma kwa umahiri mkubwa anakuwa na wale waandishi wa Mwenyezi Mungu, malaika wake watukufu wema. Na yule anayesoma kwa mbinde na shida na tabu, jasho linamtoka mpaka machoni, huyu anapata ajirani kwa sababu ya kifuta machozi, kwamba kazi yake si ndogo aliyopambana naye, na iko siku atatiririka. Tukiendelea, wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'mini, mfano wa mu'min, alladhi yaqra'u al-Qur'ana, ambaye anasoma Qur'ani, huyu mfano wake yeye ni mu'min, anachokisoma ni kitabu cha Allah Qur'ani. Mathalul uturujja, mathalu al-uturujja. Uturuja ni nini? Tulivyopokea kwa mashehe zetu na ndio wanavyoamini hivyo na tunakubali. Uturuja ni tunda lipo sana katika jamii yetu, lakini tu unajua mtu anambia yako Baghdadi hayo. Tumewahi kupitia mapito hayo. Kitu gani haya matunda yako kule Arabuni Baghdadi kule. Uturuja kwa kweli ni matunda jamii ya limao. Jamii ya limao ndio uturuja, ni jamii ya limao. Na ndio maana hata ukiangalia madictionary makubwa haya nini, wanakuambia ni tunda jamii, liko kama lai, kama ndimu, lakini hilo ni kubwa kidogo, ngozi yake ngumu, lina uchachu na hivi. Na hata ukitazama ukitaka kuleta kwenye picha unaona kabisa ni jamii ya limao, ni limao. Limao lina nini? Rihuha tayyibun, harufu yake ni nzuri. Kwa harufu nzuri sio lazima ifanane na miski. Unajua harufu nzuri, hata majani ya mdimu yale yana harufu yake nzuri, inavutia. Wa ta'amuha tayyib, na ladha yake pia ni nzuri. Huo uchachu ndio uzuri wake. Unajua sisi tunadhani kila ukisikia ladha maana yake utamtamu. Sio kila chenye ladha kina utamtamu. Avocado lina ladha halina? Lina utamtamu lile?
Halina. Kwa hivyo ni mfano wa hili tunda jamii ya limau, harufu yake ni nzuri na ladha yake pia ni nzuri. Muumini mwenyewe ni mzuri na anachokisoma pia ni kizuri, ni kitabu cha Allah. Anaendelea kusema wa mathalul mu'mini, na mfano wa mu'min alladhi la yaqra'u alqur'ana, ambaye hasomi Qur'ani, kamathali tamra, ni mfano kama punje ya tende. Tende la riha laha, haina manukato. Na hii inaonekana imeandikwa siku nyingi, kazi yake kusogeza tu. Sawa shekhe wangu, sawa imamu wangu. La riha laha, haina harufu ya kuvutia, lakini wataamuha hulu, ladha yake ni tamu. Wa mathalu almunafiq, na mfano wa mtu mnafiq, alladhi yaqra'u alqur'ana, ambaye anasoma Qur'ani, mnafiq lakini anasoma Qur'ani, kamathali arraihana, kama mfano wa mrehani, ni mti wenye manukato, rihuha tayyibu, harufu yake nzuri, lakini ule ukichuma majani au tunda utafune, wanasema wataamuha murru, ladha yake ni chungu sana. Mnafiki ni mtu mchungu sana kuliko hata kafiri, lakini maskini ya Mungu amebeba kitu kitamu, Qur'ani. Mayahudi hawa Netanyahu wako wasomi wengine, wallahi wanawazidi hata baadhi ya mashehe zetu. Marhum Profesa Mikidadi ananiambia alipokwenda kuchukua digrii yake ya tatu kule, alikutana na profesa mmoja Myahudi, ana msalaba wa tattoos, hata kisilimu hautoki huo, yani umechongwa, yani kaumizwa, ni kovu. Akiingia darasani anao ule wa fedha unaning'inia, jitukuza hilo. Basi wallahi anaichambua Almustasfa ya Imamu Al-Ghazali, kwa sababu yeye ni mwalimu wa usul fiqh. Amehifadhi kama wewe ulivyohifadhi Qul huwallahu ya kuhitimishia Qur'an, neno kwa neno, wakati ni jitabu la usuli, lakini Mungu kampa hiyo elimu, lakini elimu imekaa mahali pabaya. Kama mzee Mwinyi, Mungu amrehemu, alikuwa anazungumzia kuhusu ukimwi, anasema ugonjwa mbaya, lakini umekaa mahali pazuri. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Hatari kubwa vijana, mjichunge sana, ugonjwa mbaya kabisa, lakini umefika mahala pazuri. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kwa hivyo utakuta huyu ndo mnafiki, ye mwenyewe mshenzi, lakini amebeba kitu kizuri kabisa ambaye ni Qur'an. Lakini wa mathalu almunafiqi alladhi la yaqra'u alqur'ana, na mfano wa mnafiki ambaye hasomi Qur'ani, kamathali alhandhala. Handhala ni nini yale? Kuna mimea jamii ya matango au kama matikiti, lakini ya pori, hayalimwi sana sana, yanakuwa machungu na hayatumiki kama chakula, kama matango pori au matikiti pori, ndio inaitwa handhala. Kama yale yana nini yale? Laisa laha rihun, hayana harufu ya kuvutia, lakini kama utathubutu kuyala, wa taamuha murrun, matango pori au matikiti pori yale hayana harufu ya kufurahisha, lakini ukithubutu kuyala ni machungu. Hii hadithi ameipokea Imamu al-Bukhari, na hapa imekuja vizuri wa Muslim, sio wa Muslim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.